Wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile niliyoambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Leo hali yake leo haikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, nampa pressure. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno, hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni, nawapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza sasa, ulikuwa unawacharura, sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Yes, I'm a Young African. Mamangu na mke wangu, angalau wao kwa upekee wale pale utapata picha zao, wamekuja kunisupport, na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you, Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nafahamu, mnanifahamu. Nataka ku prove what wrong kwamba mimi ni Haji. Hey, yani nataka ku prove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa, nimeishiwa la kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother
Welcome, brother.
Chief.
No, welcome back.
Jamani asanteni.
Tengeneza kesho kutane pale Mlimani Jezi.
Tangazo la kwanza ninalolitoa kama msemaji wa mabingwa mara 27 wa Tanzania. Kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City. Tunawakaribisha, tunakwenda kulaunch jezi ya mpira. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club iliyowekwa na jezi nzuri kuizidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu. Na tutakuwa na jezi ambazo kwa ajili ya fans na nini, casual wear. Young Africans inaonyesha how big it is. Asanteni.
Karibu, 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 karibu. Must close now.
Na kwa kuiweka clear tu, sio Mlimani City Antasport, ni Mlimani City Hall.
Yes.
Ni ukumbi wa Mlimani City.
Okay.
Sawa jamani, 5 kamili tunaanza shughuli yetu. Haya, kunywa maji tafadhali, halafu maswali. Katibu, ha? Apige maji kidogo, halafu piga maji, kunywa, watu wajue kabisa huna baya.
Bring the Just close 1 minute.
4 minutes remain.
We'll do the pictures now.
Na.
Sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, leo hatutakuwa na maswali. Asanteni sana, tukutane Mlimani City Hall kesho saa 5 kamili. Ukiwa na swali lolote liandae kwa ajili ya kesho. Tunakwenda kuzindua jezi bora barani Afrika kwa ligi kuu Tanzania bara na michezo mingine ya kimataifa, lakini hizi itakuwa ni jezi kwa ajili ya ligi ya Tanzania na mashindano mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote tutaulizana kesho bikudratillah insha Allah. Naam. Na hapa kinachofuata ni session ya picha. Inshallah tumefunga mkutano wetu. Karibuni sana Azam TV, asanteni, asante kwa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV. Wape salamu. Welcome back home.
Welcome back home. STK.
Okay.
Biggie.